Kama uliamini hidden roof au contemporary ndio nyumba za gharama nafuu, basi mimi ninakupinga na ninakataa kitu hicho, huku nikikuletea suluhisho la jengo la gharama nafuu. Hili ndio jengo la gharama nafuu kwa namna ya upauaji. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kwamba hidden roof ni jengo ambalo linahitaji kufanya maboresho ya mara kwa mara kuweza kuhakikisha ubora katika mfumo wake wa paa, lakini hii hauhitaji kufanya hivyo. Kwa hiyo hii ndio itakuwa nyumba ya gharama nafuu, haijalishi itakuwa na vyumba vingapi. Ukiipaua kwa design hiyo, basi utasave gharama kubwa sana. Hii ina unit mbili, na katika kila unit kuna chumba kimoja ambacho ni self, sebule na jiko, ikiwa na jumla ya tofali za blocks 1800, bati 40 za futi 10 na mbao za kenchi ni 70 peke yake. Jumla ni pande mbili. Nikwambie tu ya kwamba na hii unaweza ukaitumia kwa biashara na wewe ukaishi hapo hapo kama utakuwa hauna familia kubwa, au yote ikatumika kwa biashara na ukaweza kuwapangisha watu hapo. Kumbuka design ya hili jengo ni design ya jengo ambalo litahitaji kuwa na watu wanaojielewa zaidi, na faida hapa itakuwa kubwa kwa sababu jengo lina kila kitu ambacho kinahitajika kwenye nyumba ya kisasa. Kumbuka hapa kwenye hii nyumba kuna tank la maji maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila upande unapata huduma ya maji ipasavyo, au wote wachangie bomba ambalo tutakuwa tumetengeneza kwa nje. Sasa unaweza ukachagua wewe either utengeneze mabomba humo ndani au iwe kwa nje, lakini kwa vyovyote vile utakavyofanya, hii ni design ambayo inaweza ikakupatia pesa sana kama utaifanyia utekelezaji au utaijenga kwa ajili ya biashara. Lakini pia hili jengo lina upana wa mita 10.7 na urefu ni mita 13.4. Kwa hiyo haitachukua eneo kubwa sana, na kama eneo lako lina ukubwa zaidi, basi unaweza ukajenga majengo haya zaidi, ukajenga hata majengo ikiwa 5, 6, 7, ili mradi tu uwezo wako unafika huko, kwa maana ya budget ambayo utakuwa umeandaa kwa ajili ya ujenzi. Ninachokuambia na kukusisitizia ni kwamba huu ni ujenzi wa majengo ya gharama nafuu kuliko majengo yoyote yale. Ukitaka kujua gharama nafuu zinakuja vipi, ni gharama nafuu zinakuja katika upauaji. Sawa? Kwa hiyo hii kwa sababu ni slope, gharama yake ni nafuu, lakini unafuu unakuja zaidi kwa sababu hautahitaji kufanya maboresho ya mara kwa mara kuhakikisha jengo lako linakuwa imara, kwa sababu kuta zako za juu hazikutani na maji kwa eneo lolote lile pale. Kwa hiyo hii inafanya haya majengo yaendelee kuwa ni imara na mazuri zaidi. Sawa? Lakini pia ukiangalia mpangilio, kuko na jiko ambalo mtu anaweza kaandaa chakula atakapokuwa katika unit yake. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anaishi hapo akiwa na familia ndogo au hata mwenyewe, kwa sababu tunaona uhaba wa makazi sana kwa maeneo mengi ambayo yanakuwa yanapata maendeleo of course. Kwa hiyo kwa mikoa mingi ambayo sasa ndio inaanza kuendelea, bado huduma au makazi kwa nyumba za kupanga kama hivi ambazo zinakuwa ni zinajitegemea kwa kila kitu zinakuwa ni chache sana, ni ndogo na ni chache mno na ni nadra kweli kuzipata. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana ninakutia ramani za namna hii hapa, ili sasa unaweza ukafanya uwekezaji huu na ukaendelea kukulipa zaidi kwa idadi ya majengo yoyote pale ambayo utakuwa unayaweza, ambayo anaweza kukaa kwenye kiwanja chako. Muonekano wa jengo ndo kama ambavyo unaweza kuona hapa. Naweza nikasema haya ndio majengo ambayo yanaweza kutumia gharama ndogo sana, na hili linadhihirika kutokana na muonekano wa majengo unavyoona. Hilo bati limefunika na kupita ukuta, na ndio linalofanya kusiwe na maboresho ya mara kwa mara, kwa sababu ukuta huo wa juu uko salama sana na hautakutana na maji. Aina hii ya paa haina tofauti kiutendaji na paa la kawaida la kwenda juu. Kwa hiyo kama utataka kusave gharama za ujenzi, basi aina hii ndiyo namna nzuri ya kujenga nyumba za gharama nafuu. Kwa hiyo unaweza ukajenga nyumba hii ambayo itakuwa ni nyumba yako ya makazi ya kuishi wewe. Unaweza ukajenga ikiwa nyumba yako ya biashara, vyovyote vile utakavyokuwa unataka. Na haya majengo yanapendeza ni kutokana na design wewe utataka nyumba yako iwe design vipi, na ndio maana tunasisitiza sana unapokuwa unajenga nyumba basi jenga kwa ramani, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa unajua ni nini ambacho wewe unaenda kukitengeneza. Kama nyumba yako ni ya slope kama hivi, utakuwa umeshapata muonekano wake baada ya wewe kuikamilisha. Kwa hiyo baada ya kukamilisha inakuwa ni marudio. Kila unachokiona tayari unakuwa umeshakiona muda mrefu, na sana sana tu utakuwa proud kwa sababu unaona kabisa hichi ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakitaka na nilikiona muda mrefu sana. Hivyo ndivyo ambavyo wanafanya watu katika ujenzi wa sasa hivi. Lakini pia nikukumbusha tu ya kwamba video nyingi sana tayari zimewekwa mitandaoni huko. Kwa hiyo kama uko YouTube, fanya kusearch au andika Makazi Mpanda.
Sawa, ukiandika Makazi Mpanda utapata kutazama ramani zaidi na zaidi, na ukiendelea kutazama ramani hivyo ndivyo ambavyo utakuwa unajifunza na kujua vitu vingi sana kuhusiana na ramani. Hilo tenki hapo juu halihitaji sana nguvu au hela nyingi sana kulitengeneza, kwa sababu linakuwa base au linatengenezwa, linapata nguvu ya kushikizwa kutokana na kuta mbili ambazo zinatumika pia kama kuta za veranda au kuta za porch. Kwa hiyo hii ni design na hii inafanya jengo hili lijengeke kwa gharama ndogo sana. Nikukaribishe sana, hakikisha umesubscribe YouTube na Facebook kuhakikisha kwamba umetufollow kabisa. Karibu sana.